Mpendwa mtazamaji wangu, ninakukaribisha tena katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, na leo ni Februari 28. Mungu akubariki na endelea kujumuika nami katika somo hili la leo. Somo la leo linasema Mwenyezi Mungu. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Isaya sura ya 53 aya ya 2, ambayo neno la Mungu linasomeka, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Takribani miaka 2000 iliyopita, sauti ya muhimu sana ilisikika mbinguni kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Tazama naja, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Tazama naja, katika gombo la chuo nimeandikwa, niyafanye mapenzi yako Mungu. Hiyo ni katika Waebrania sura ile ya 10 aya ya 5 hadi ya 7. Katika maneno haya kumetangazwa utimilifu wa kusudi ambalo lilikuwa limefichwa tangu nyakati za milele. Kristo alikuwa anakaribia kutembelea dunia yetu na kufanyika mwili. Anasema, mwili umeniwekea tayari. Laiti kama angetokea na utukufu ule ambao ulikuwa wake pamoja na Baba kabla ya ulimwengu kuwako, tusingeweza kustahimili nuru ya uwepo wake. Ili kwamba tuweze kuuona bila kuangamizwa, udhihirisho wa utukufu wake ulifunikwa. Uungu wake ulifunikwa kwa ubinadamu, utukufu usioonekana katika umbo linaloonekana la mwanadamu. Kusudi hili kuu lilikuwa limeonyeshwa kwa njia ya kivuli katika mifano na ishara, kichaka kilichokuwa kinawaka moto, ambacho kupitia hicho Kristo alimtokea Musa, kilimfunua Mungu. Ishara iliyochaguliwa kwa ajili ya uwasilisho wa Mungu Mwenyezi ilikuwa kichaka dhaifu, ambacho kwa mwonekano hakikuwa na mvuto. Hiki kilimhifadhi asiye na ukomo. Mungu wa rehema yote aliufunika utukufu wake katika kielelezo cha chini sana, kiasi kwamba Musa aliweza kukiangalia na kubaki kuwa hai. Kadhalika Mungu aliwasiliana na wana wa Israeli, akifunua mapenzi yake kwa wanadamu na kuwapatia neema yake katika nguzo ya wingu wakati wa mchana na nguzo ya moto wakati wa usiku. Utukufu wa Mungu ulipunguzwa nguvu na ukuu wake kufunikwa, ili kwamba macho hafifu ya wanaume na wanawake wenye ukomo waweze kuuona. Kwa hiyo, Kristo alipaswa kuja katika mwili wa unyonge wa Filipi 3 aya 21, katika mfano wa wanadamu. Katika macho ya ulimwengu hakuwa na uzuri hata waweze kumtamani, lakini alikuwa Mungu katika mwili wa mwanadamu, nuru ya mbingu na dunia. Utukufu wake ulifunikwa, ukuu na uweza wake vilifichwa, ili awavute karibu kwenye huzuni wanaume na wanawake waliojaribiwa. Mpendwa mtazamaji, Mungu alimwamuru Musa kwa ajili ya wana wa Israeli, nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao, Kutoka 25 aya 8. Na alikaa katika hema takatifu katikati ya watu wake. Katika uchovu wao wote wa kurandaranda jangwani, ishara ya uwepo wake ilikuwa pamoja nao. Kwa hiyo Kristo alisimika hema yake katikati ya kambi ya wanadamu. Alisimika hema yake kando kando ya hema za wanadamu, ili kwamba akae katikati yetu, ili atufanye kuzoea tabia yake takatifu na uzima. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, Yesu yuko tayari kuwa chochote ninachokihitaji wakati wowote ninapokihitaji. Je, ninahitaji nini kutoka kwake leo? Mpendwa mfuatiliaji wa vipindi hivi, Mungu akubariki sana. Siku ya leo ikawa ni siku yenye mibaraka na neema ya Bwana idumu kuwa pamoja nawe sasa na hata milele. Ili kuifanya huduma hii iweze kuwafikia watu wengi zaidi, usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe. Karibu tena kesho tuendelee na vipindi vyetu vya Kesha la Asubuhi.